Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na bado kuna halmashauri. Nilizungumza kwamba hatutaki tupate chini ya 50% katika eneo lolote. Mikoa tunaona yote imegraduate, imeenda juu ya 50%. Lakini bado kuna halmashauri moja ambayo bado haijafika 50%, nayo ni jiji la Arusha. Jiji la Arusha mpaka leo hii, mpaka takwimu ya jana, hawajafika 50%. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ya Arusha na mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi Arusha na wale watendaji wote wa Arusha wana jambo la kujitathmini. Mpaka takwimu ya jana hawajafika 50%, wako 37%. Hili ni jiji la Arusha. Wengine hapo Moshi, lakini Moshi wamefika 51%, wamegraduate kidogo, wamejitahidi. Na hali kadhalika Korogwe mji. Kwa hiyo manispaa ya Moshi wako 51%, Korogwe mji wako 51%, lakini jiji la Arusha bado liko chini 37%. Imani yangu pale Arusha watajipanga vizuri katika jiji la Arusha, tuone kwamba sasa ndani ya siku ya leo na siku ya kesho, manake wamebakisha siku mbili, leo na kesho, wanafanya jinsi gani kufanya hamasa. Na nipende kuwaeleza ndugu waandishi wa habari kwamba kuna wengine walikuwa wanaulizia kwamba sasa watu wanalazimishwa na nini? Hapana. Uchaguzi huu kanuni tumezitoa ziko wazi, hakuna mtu anayelazimishwa. Chaguzi hizi watu wanatakiwa wende wakahamasishwe. Kitu kikubwa ni hamasa, kwa sababu tunajadili maendeleo yetu. Kwa hiyo watu lazima tuwahamasishe, na ndio maana niwashukuru sana wakuu wa mikoa. Nimeona sehemu zingine kuna maandamano ya pikipiki, maandamano ya magari, kutoa hamasa kwa watu. Hili ni jambo jema kwa nchi yetu. Nimeona hamasa imekuwa kubwa. Kwa mfano jana nilikuwa Dar es Salaam, majuzi nilikuwa Morogoro, nilikuwa Pwani, nilikuwa Dar es Salaam. Nimeona hii mikoa mitatu kuanzia Morogoro mpaka nafika Pwani mpaka nafika. Nimeona jinsi gani wakuu wa mikoa hapo walivyojipanga. Lakini hali kadhalika nimeona mikoa mbalimbali huko, nikiangalia Simiyu, la kujiandikisha, swala la kupiga kura ni swala la kihiari, isipokuwa tunahamasishana watu waende wakapige kura. Mambo haya sio maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI, isipokuwa ni kwamba watu wahamasishane, wahamasishe, mwambie watu nini makusudio ya kujiandikisha na kupiga kura kwa mustakabali wa maendeleo yetu. Kwa hiyo nilitaka kutoa clarification katika maeneo hiyo, ni kwamba watu wanatakiwa wahamasishwe. Na leo hii kwa mfano mtu yuko mgonjwa, yuko hospitalini, aliyokuwa hospitalini ambapo singine kwa bahati mbaya atakuwa ameshindwa kujiandikisha, je, utasema mtu huyo atakosa huduma? Si sawa sawa. Je, hii mtu mwingine singine amepata emergency, amepata safari, singine ameenda India kwa matibabu, hakujiandikisha, je, itakuwa ina maana atakuwa amekosa huduma? Tunachosema kwamba ni hamasa, na mimi niwashukuru sana viongozi wangu wa mikoa, viongozi wangu wa wilaya wanavyoendelea kutoa hamasa hii kubwa. Hii hamasa kwa sababu, na niomba niwaambie wananchi ni kwamba kujiandikisha ni jambo la msingi kama walivyosema, kwa sababu kwa mtakuwa tunatambuana katika maeneo yetu, kwamba katika maeneo yetu tuliwajiandikisha tutakuwa tunatambuana. Kwa hiyo itakuwa ni kujidhulumu mtu mwenyewe, mtu ameshindwa kujiandikisha katika eneo lake. Naweza kudiriki kusema kwamba katika chaguzi zote za serikali za mitaa zilizopita, uchaguzi huu unaweka historia, ni uchaguzi wa kwanza ambayo wananchi wanapata ujumbe wa kutosha na maandalizi yake yamekuwa makubwa zaidi. Lakini nafahamu wazi kwamba ninyi wanahabari ndio mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari vya kutosha. Na kama mnafahamu kwamba jana niliongea nanyi kutoa tathmini ya siku mpaka siku zile 7 zilipoisha, na maana kwamba mpaka tarehe 14 kwamba uandikishaji ulikuwaje. Na nilizungumza jana kwamba mpaka jana zaidi ya watu milioni 15 kati ya watu milioni 22.9 walikuwa wameshajiandikisha mpaka ile siku ya tarehe 14 ambayo ni sawasawa na utekelezaji wa lengo wa 68%. Lakini leo nimewaita kwa sababu nitakuwa natoa taarifa kila siku. Leo nimewaita ni kwamba baada ya siku ya kwanza ya nyongeza, maanake nyongeza tumeongeza uchaguzi huu kwa muda wa siku tatu, siku ya tarehe 15, siku ya tarehe 16 na tarehe 17. Uandikishaji wa siku ya mwanzo ya ziada, na maana kwamba siku ya tarehe 15 tuliweza kufikia watu walioandikishwa kupiga kura katika daftari la orodha ya serikali za mitaa walikuwa milioni 16,906,545 kati ya malengo yetu milioni 22,991,933.
Uandikishaji huu ambao tumefikia watu milioni 16,906,545 ni sawasawa na utekelezaji wa lengo letu asilimia 74. Kwa mara ya kwanza tukumbuke uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2014, malengo yalikuwa ni kuandikisha watu milioni 18.7, lakini waliokuwa wameandikishwa ni milioni 11.8 ambao sawasawa na asilimia 63 ya lengo. Kwa hiyo tunaona kwamba mwaka 2018 14 uandikishaji ulikuwa milioni 11.8 kati ya watu milioni 18.7 waliotarajiwa kuandikishwa, ambayo ilikuwa ni sawasawa na asilimia 63. Mwaka huu kama nilivyosema jana nilipokuwa nanyi kwamba mpaka tarehe 14 wakati ile awamu ya kwanza kabla nyongeza, watu walioandikishwa ni milioni 15.9 ambayo ilikuwa ni sawasawa na utekelezaji wa lengo asilimia 68. Kwa hiyo manake hata ile tarehe 14 tayari ilizidi hata ule uandikishaji wa mwaka 2014. Lakini ilipofika siku ya tarehe 15 sasa uandikishaji umefikia milioni 16,906,545 ambayo ni sawasawa na asilimia 74. Kwa hiyo kabla hatujafika siku ile ya nyongeza siku tatu zile, tayari uandikishaji umezidi kuliko kawaida. Na hili ina maana kwamba uandikishaji wa leo tarehe 16 na uandikishaji wa kesho tarehe 17, manake idadi itakuwa ni kubwa zaidi katika uchaguzi wa mwaka huu. Na ndio maana nimesema wazi kwamba nawashukuru sana vyombo vya habari kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa pamoja katika kutoa habari na kuwahabarisha umma. Lakini lengo hili ni washukuru sana hasa wakuu wangu wa mikoa. Mara nilipotoa tathmini ya siku ya kwanza, ninajua kwamba wakuu wa mikoa wengi sana walishtuka sana kuona takwimu zao. Lakini leo tunaona kwamba jinsi gani wakuu wa mikoa wameamua kuhakikisha kutoa hamasa katika mikoa yao. Wakuu wa mikoa wameamua kushindana kupitia wakuu wao wa wilaya na viongozi wao wa chini wote mpaka viongozi wa vijiji. Leo tunaona hamasa imekuwa kubwa mpaka tumefikia uandikishaji wa lengo wa asilimia 74. Haya ni mafanikio makubwa sana katika uchaguzi huu. Na niseme ndio maana hata nikizungumza watu wengine wanasema uchaguzi wa mwaka huu umedorora nini. Nasema kwanza, hata ndugu zangu nyinyi wanasiasa wengine, ni kweli najua hichi ni kipindi cha siasa, lakini kwanza twende na facts kwa kweli, twende na takwimu. Chaguzi mwaka huu linganisheni na chaguzi zingine. Lazima tufike muda watu tuthamini kile kikubwa kilichofanyika. Chaguzi za mwaka huu haijawahi kutokea uchaguzi wa serikali za mitaa wenye weledi na usimamizi uliokuwa makini kama uchaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo wanaosema kwamba nisiseme kwamba nani, hapana. Watu naomba tutumie maneno yaliyokuwa sawa sawa, hata kama ni siasa, tumieni maneno ya uhalisia. Huwezi ukazungumza mpaka jana tu ripoti zaidi ya asilimia 68, hata uchaguzi wa mwaka 2014 haijafika, walishajiandikisha mwaka huu. Leo hii ninapozungumza zaidi ya asilimia 74 haijatokea uchaguzi wowote. Nadhani si vyema kuendelea kubeza katika mambo ambayo yako yanayotengenezeka kiushahidi. Katika hili niwashukuru sana wananchi. Na mpaka hivi sasa tuna mikoa kama nilivyosema, mikoa imezidi kufanya vizuri sana. Mikoa ambayo bado inasuasua, lakini sio kusuasua, wameshapita mpaka lile ceiling niliyowekewa ya asilimia 50. Mikoa yote mpaka hivi sasa wameshapita ile ceiling ya asilimia 50. Lakini nikisema ile mikoa japo imepita ceiling iko katika mikoa ya chini, japo imepita ceiling, ni mkoa wa Kigoma wenye asilimia 57, ambao tuseme nisema hawa mwanzo nilisema wasiofika asilimia 50. Mkoa wa Kigoma sasa umefika asilimia 57, lakini ndio mkoa wa mwisho. Mkoa wa Kilimanjaro umefika asilimia 58, mkoa wa Arusha umefika asilimia 66, na hali kadhalika mkoa wa Shinyanga umefika asilimia 66. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani performance ya uandikishaji sasa imeenda vizuri, hata wale wa chini lakini wamegraduate katika ile kiwango cha chini ambacho tulichokiweka. Lakini hali kadhalika kuna mikoa ambayo nasema kila siku inashindana. Mkumbuke siku ya kwanza niliutaja mkoa wa Iringa ukiwa mkoa kinara, lakini mashindano haya tunaona Iringa sasa imetupwa nje. Leo hii mkoa wa kwanza mpaka takwimu ya jana, kipindi nilitoa takwimu ya kwanza siku ya tarehe 10, nilipotoa tathmini ya tarehe 8 na tarehe 9, mkoa wa kwanza ulikuwa mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya ulikuwa unafuata, mkoa wa Tanga na mkoa wa Songwe. Hii ndio ilikuwa mikoa kinara katika kipindi kile. Lakini baada ya kutoa maelekezo katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, halmashauri zetu, tarafa zetu mpaka ngazi za chini, sasa mmeona mapinduzi yametokea makubwa sana. Leo ile mikoa ambayo mwanzo haikuonekana sasa imekuja juu. Mmeona takwimu niliyotangaza jana, mkoa wa Pwani ulikuwa mkoa wa kwanza, mkoa wa Dar es Salaam ulikuwa mkoa wa pili.
Mkoa wa Mtwara ulikuwa mkoa wa Tanga ulikuwa mkoa wa tatu, alafu Lindi, Mtwara na Iringa ikawa mkoa wa sita. Leo hapa ile siku moja ya nyongeza ya tarehe 15 tunaona sasa mkoa wa kwanza ni mkoa wa Dar es Salaam ni asilimia 89. Mkoa unaofuata mkoa wa Pwani una asilimia 86. Mkoa wa tatu mkoa wa Tanga. Tanga tunamuona kwamba yeye ameamua kubana hapo hapo, mafuriko, mawimbi, upepo. Tanga niwapongeze sana Tanga. Katika kipindi chote wao katika hizi namba toka kipindi kile wenzao wana unyafuzi wa sasa, lakini wao wameendelea kubaki hapo hapo. Niwashukuru sana mkoa wa Tanga. Kwa hiyo Tanga wamebakia katika nafasi yake ile ile ya tatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.